Ningependa tuanze kuweka akili zetu vizuri. Tutaanza na Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20. Tutaanzia mstari wa 14, 15 na 17. Lakini mimi nitakusomea mstari wa 17 tu. Wewe utaupitia hiyo 14, 15 na mimi nitakusomea mstari wa 17 ili ujue anayekupa uwezo wa kupigana. Haleluya. Kujua, nimesema kujua ndiyo chanzo cha kupata majibu yako. Kujua ndiyo chanzo cha kupata majibu yako. Lakini kama hujajua ni vigumu sana kurejeshewa kile unachodai, au adui kuogopa akakurudishia kile unachodai. Takusomea mstari wa 17. Hamtahitaji kupigana vita. Aha. Kumbe hatuwezi kualikana kusema ngoja tukawapiga hao wachawi wanaokaa Busoka au wanaokaa. Kumbe sisi ni lazima tumwamini mwenye neno anayetoa ruhusa ya kupigana kiroho. Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, msimame, mkauone wokovu wa Bwana. Aha. Jipange, usimame, ukauone wokovu wa Bwana. Ehe, ni kusimama kama nilivyosimama mimi humu hapa hivi. Ni lazima uwe na uhakika moyoni. Kama Biblia imesema itanirudishia afya, yaani kinachobaki kwako wewe ni kuona afya yako inarudi. Hicho kuwa na uhakika na neno la Mungu, maana neno la Mungu ndiyo Mungu mwenyewe. Ukiwa na uhakika, ndiyo maana anasema tujipange, tusimame, tukauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi. Kumbe wokovu tunao. Kumbe wokovu tunao. Kumbe wewe kinachohitajika ni kusimama, kujipanga, kuacha kuwa mwenye nia mbili, kusitasita. Kusitasita. Ukisitasita sidhani kama unaweza ukapokea majibu. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Tumeanza jana maombi ya vita. Leo tunatoka kwenda kusimama kudai kila kilicho cha kwetu, maana Bwana yu pamoja nasi. Kazi yako wewe ni kujua kweli Mungu yuko pamoja na wewe. Nimesema kuwa na uhakika ndiyo chanzo cha majibu. Nitairudia. Hamtahitaji kupigana vita. Nikasema vita vyetu sio vya damu na nyama, bali vina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, hata mawazo, fikira na mawazo potofu tunayaangusha moyoni ukiamini neno la Mungu. Hamuhitaji kwenda kupigana vita. Ndio maana hata kama kwamba unajua mchawi anayekuloga uko jirani naye, huhitaji wewe kumnunia, huhitaji wewe kuwa na bifu naye, huhitaji. Unachotakiwa ni kuwa na uhakika hiyo nguvu anayotumia kunizoofisha afya yangu lazima naenda kuiangusha katika jina la Yesu Kristo. Wewe ukijua hiyo nguvu anayonifanya mimi nigombane na mume wangu Leo naiangusha katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa na uhakika moyoni, nguvu inadondoka. Kwa nafikiri ni kwenda kuanza kubeba jimu kule ili utunishe nyama ukampige mchawi. Moyoni. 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 Kama hujawa na uhakika kwenye moyo wako, ni ngumu kumeza. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Aha. Mstari wa 4. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mstari wa 5. Tukiangusha mawazo na kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Maana yake nini? Lazima uwe na uhakika sana moyoni mwako. Sana. Nimekuambia hivi, vita yoyote, iwe ni ugonjwa, iwe ni biashara, vyovyote, ukimwamini huyu Mungu kupitia neno lake lazima ushinde vita. Ukimwamini Mungu, ugonjwa lazima ukukimbie. Lazima. Mungu yeye anajiapiza kwenye kitabu cha Hesabu, anasema Mungu si mtu wala si mwanadamu hata aseme uongo. Iwapo amelisema hata litenda. Ni wewe tu. Wewe kama unamuona ni yule jamaa mwenye duka mtaa wa Isakalodi, ni akili yako. Wewe kama unamuona Mungu ni mimi hapa niliyesimama, hiyo ni akili yako. Lakini nataka nikubadilishe, Mungu si mtu. Kama utamwamini Mungu, ngome leo inaenda kuanguka katika jina la Yesu Kristo. Kama utamwamini Mungu, mawazo ya kishetani leo tunaenda kuyaangusha. Mawazo ya kipepo tunaenda kuyaangusha. Mawazo ya mizimu leo tunayaangusha. Kazi yako ni kumwamini Mungu. Mungu si mtu. Nafikiri Mungu unaweza kumpelekea shati ya hivi, nimekununulia shati. Baishi nao. Au modo ya hivi umeniletea modo. Mungu au unabadilisha msuko. Hey, Mungu si mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu. Neno lake ni kweli na amina. Ndiyo maana lazima ubadilike moyoni mwako. Na vita sio kupangilia maneno kusema, lazima uwe na uhakika moyoni. Sio kujua tu kuisoma Biblia, lazima moyoni. Sio kwenda chuo, lazima uwe na uhakika na Mungu moyoni mwako. Haya. Sio kwamba mimi na hela, sio kwamba mimi nimesoma. Lazima uwe na uhakika na Mungu na uache vile anavyokukataza. Nina imani kushinda vita yako ni rahisi sana sana sana. Vinginevyo utachelewa sana. Mwanzo 14 tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 4. Tutaanza na mstari wa 8 hadi wa 16. Ikawa siku zile Amrafeli mfalme wa Shinari na Arioko mfalme wa Elasari na Kedorlaoma mfalme wa Elamu na Tidai mfalme wa Goimu Walifanya vita na Bela mfalme wa Sodoma na Bilasha mfalme wa Gomora na Shinabu mfalme wa Dinama na Shemabeli mfalme wa Seboimu na mfalme wa Bela ndiyo Soari. Hawa wote wakakutana pamoja bonde la Sidimu kwenye bahari ya chumvi. Mstari wa 4, miaka 12 walimtumikia Kedorlaoma hata mwaka wa 13 wakaasi. Twende tukasome mstari wa 8. Mfalme wa Sodoma na mfalme wa Gomora na mfalme wa Adinama na mfalme wa Seboimu na mfalme wa Bela ndiyo Soari wakatoka wakapanga vita panapo bonde la Sidimu. Mstari wa 9, wapigane na Kedorlaoma mfalme wa Elamu na Tidali mfalme wa Goimu na Amrafeli mfalme wa Shinari na Arioko mfalme wa Elasari, wafalme wanne juu ya wafalme watano. Ina maana hao wamekuwa wafalme 9. Na bonde la Sidimu lilikuwa limejaa mashimo ya lami. Nao wafalme wa Sodoma na Gomora wakakimbia wakaanguka huko, nao waliosalia wakakimbia mlimani. Mstari wa 11, wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora na vyakula vyao vyote, wakaenda zao. 12, wakamtwaa Lutu mwana wa nduguye Abrahamu aliyekaa huko Sodoma na mali yake, wakaenda nazo. Mateka hayo. Sikiliza 13. Mtu mmoja aliyeponyoka akaenda akampasha Abraham Mwebrania, naye amekaa panapo mialoni ya Mamre, yule Mwamori nduguye, ndugu ya Ashkoli na ndugu ya Aneri, na hao walikuwa wamepatana na Abraham. 14. Abraham aliposikia ya kwamba nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318. Akawafuata mpaka ndani. 15. Akajipanga akapigana nao usiku, yeye na watumwa wake, akawapiga akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kushoto wa Dameski. 16. Naye akarudisha mali zote, akamrudishia Lutu nduguye na mali zake na wanawake pia na watu. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni lazima upigane paka urudishe kilicho chako. Lazima upigane vita paka urudishiwe kilicho chako, sio lele mama. Huyu Abraham aliposikia ndugu yake ametekwa, akasema nawafuata huko huko. Ukisoma Biblia, Agano la Kale walikuwa wanapigana kimwili. Sasa hivi sisi tunapigana kiroho. Hujapona leo, endelea kudai afya yako mpaka irudi. Tunapigana kiroho sisi. Yaani hapa kwa sababu ujumbe ni kupigana vita. Abrahamu alirudisha mali za ndugu zake. Anza kudai kama ni afya yako, anza kuidai. Tunaenda kumaliza ibada, Afya imeshakaa vizuri kama una uhakika na Mungu kabisa. Ila kama unasubiri maigizo mpaka tukakupiga mieleka kule kwenye maturubai. Sikiliza, nimetangulia kusema kuwa cha kwanza uamini Mungu si mtu hata aseme uongo. Lazima ujue. Kumbe kuna watu wanatutekaga. Ulizaliwa na afya nzuri ukatekwa. Ulikuwaga huna pressure ukatekwa, ukawa na pressure. Figo zikafeli, mateka. Unakuwa na malaria isiyoponyeka, mateka. Uliolewa kwa harusi nzuri ya gharama, leo ufurahii ndoa, mateka. Ulizaa katoto kamoja, wa pili ikawa shida, mateka. Leo lazima tudai kila kilicho chetu. Ndoa yako lazima ikae vizuri, afya yako lazima ikae vizuri, kazi ya mikono lazima ikae vizuri. Ni lazima ujue. Mbona tunabadilikiaga huku juu? Mbona tunaharibikiwagwa juu juu? Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hata kulizika tu. Na usijidanganye kusali CGRA ukakaa bila kujua. Unapigwa tu. Unapigwa tu. Nafikiri unapigwa tu. Wapo wengine wanakuja humu kujaribisha. Kama tunajaribishiwa sisi huko, unakuta kikundi dogo tu, lakini lazima wajipime. Umeshakuwa mchungaji, niombee. Na wewe sasa kama umekaa kiaina aina, mchana na kuangalia tu hivi na wewe unaanza. Lazima ujue. Lazima ujue nikiwa kwa Mungu ni nani aliye juu yangu. Nikiamua kutembea na Mungu ni nani tena wa kunichezea maisha yangu? Ujue. Ina maana unapotoka nyumbani kuja kanisani, wewe unajua kwamba leo naenda kanisani na lazima nirudi nikiwa mzima. Ujue. Sio kuigiza. Hivi kikitengwa chakula wewe si unajua hapa nikitoka hapa tayari ni kucheua tu, si ndio? Ili sinia kuje nikilihamishia tumboni, si ni kucheua tu. Sasa neno la Mungu likitoka hapa likakaa moyoni, nani aje achezee mwili wangu? Si lazima ujue. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Nani anaingilia ndoa yako? Si lazima uambie Nyamkela kaa pembeni. Kujua. Kujua. Leo kanitumia mama mmoja anasema ni Wakagongwa. Alinipigia simu nikamwombea kwenye simu. Anasema mama wake alimwachaga. Tena ni wale wa hivi. Na sijaifuta hata message hii. Kasema jamaa amepiga simu mwenyewe na anasema nakuja mama. Maombi ya kwenye simu simjui. Simjui hata akija hapa simjui. Kwa sababu alipiga simu tu kwenye simu. Hatujawahi kuonana. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ukishaokoka umeolewa na Yesu. Hawa wengine wakae pembeni. Lakini lazima ujue. Si unajua mke wa mtu anavyojiheshimu? Watakuheshimu kutokana na unavyojua. Hata mme wa mtu. Ukijua. Lakini ukikaa na mashaka na mme wako au na mke wako utapigwa. Watapitia kwenye hiyo shaka yako. Unanusa shati hivi. Sasa kama sisi tunaoombea, anaweza akakugusa mtu amepaka maperfume. Sasa na wewe uanze kuninusa. Unanusa shaka yako ndiyo vita yako. We muamini Mungu, mme wako mpende. Na hakuna wa kukuloga hata siku hii.
Haya, shaka shaka. Shaka shaka, akienda hivi, mbona umechelewa? Sasa kaenda kukutafutia. Kumbe wewe unaweza ukapokea hata matunda, tikiti, ndizi, nyama ya kitimoto, mapochopocho mengi, lakini bado unasema lakini umechelewa sana, umeninunulia kweli nyama lakini. Sasa akishagundua wewe huna shukrani, si unanipunguzia upendo. Hata Mungu anasema tusijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Kushukuru. Shaka shaka weka pembeni. Ona mimi hapa siwazi. Yaani huko hatari akiwepo bonge la mchawi huko siwazi. Mimi najua baba yangu ana uwezo. Hata wewe ujue baba yako ana uwezo. Usiwaze. Vita kuishinda ni rahisi ukijua. Ila shaka shaka. Ndio maana anaombewa hapa, anaenda kule kwenye maturubai, anarudi tena kuja kutoa maelezo. Utapona sasa. Mashaka. Abraham aliposikia ametekwa Lutu ndugu yake, yeye alijua kwamba naenda kumkomboa, shika silaha twende. Ina maana yeye alianza kikao cha kwamba jamani, maandiko hayasemi kama aliomba Mungu kwamba twende. Yeye alikuwa alijijua yeye ni mwana wa Mungu, ni mbarikiwa Abraham. Twendeni tukapigane, tutawakomboa na mali zao na watoto wao na wake zao. Leo tunakomboa kila kilicho chako katika jina la Yesu Kristo. Kazi yako wewe ni kuamini tu, kumwamini Mungu. Tunachelewa pale unapokuwa una mashaka. Hakili ni kuombewa tu, moyoni hamna. Ndio maana watu hawa wananiamini midomoni, moyoni humu wanawaza ya kwao. Usichanganye njia mbili. Muamini Mungu. Mimi nilipojuaga tu sasa utatumikia mabwana wawili. Umtii Mungu, umtii na mshetani, utii na tunafeli pale tunapotii Mungu, tunatii na mizimu ya ukoo. Eti ndugu watanitenga, watakutenga. Kwani ukiwa na msimamo kwamba mimi nilishaokoka, shida iko wapi? Kuambia mimi nilishaokoka, shida iko wapi? Siabudu mizimu tena, shida iko wapi? Sili nyama hizi za nani, hizi za nani, hizi za ukoo, za kumaliza matambiko ya ukoo, nilishaokoka. Shida ni kule kuwa na uhakika. Siku moja mimi akaja mume mwenzangu, tumeoa familia hii, alitangulia mke wake, wao wanakaa Geita. Mke wake alikuwa amelazwa, ni mdogo wake na mke wangu alikuwa amelazwa Ushirombo na uvimbe tumboni. Kumbe wote walikuwa ni wagonjwa wote. Mume wake yeye ametoka akaenda Shinyanga huko kwa waganga wa kienyeji. Mke wake akaandikiwa operation Ushirombo. Sijui nani alimwambia, akachomoka akaja. Mimi natoka ibadani jioni nikamkuta nyumbani na masindano aliyotoroka nayo anayo. Nina uvimbe. Sasa mimi watu sasa hivi mimi nilishachukua msimamo. Yule ambaye hampendi Yesu sipigagi hata simu. Hata kama kwamba ni wa nyumbani. Yaani naangaliaga tu sasa. Akija namuombea na lazima apone. Nikamkuta nina uvimbe tumboni. Na haya si nimetoroka hospitali. Haya chomoa, tukachomoa, tukachomoa. Sala ya toba nikampiga mkono chini, wa pili chini. Nikamwambia yani muda huo huo mimi unajuaga kuna ile moli ya Yesu ile. Nikamwambia haya lalia kwenye uvimbe. Ni mchana lakini lala, utafikiri wa magereza, lala. Akalala, maumivu sha paka kesho anakula ugali tu yuko huko Geita. Mume wake akapita kumpikia mke wake. Kweli watu wako wamefungwa. Mke wake amepona. Tena wakakutaniepo na baba mkwe. Kamwambia tupa tunguli tukupige mkono wa Yesu. Yaani sasa hivi unapona. Sasa maswali yakaja, ina maana wewe wakitaka kukuloga hawakuwezi. Nikasema kawaambie waje.
Nikamwacha na manani yake. Mpaka leo bado waka anateseka na maugonjwa. Mke wake alishapona. Kuamini. Nimeanzia kusema kwamba ukiamini kupona ni rahisi sana. Ukikubali. Ila ukiwa unawazawaza, hata kwa simu tu unaweza ukatamkiwa maneno mawili tu ukapona, lakini uamini neno. Nakupa neno moja tu afu unapona. Kirahisi. Rahisi. Isipokuwa watu, ona, watu hawashiki neno, tunaangaliana sisi. Kama mimi hapa nilivyosimama, unakalia kunijaji mimi. Unanijaji, unajua tarehe niliyozaliwa. Badala ya kushika ujumbe ukajua kwamba leo ndio mwisho wa vita. Hata wewe usinipigie simu wewe. Uongo kweli? Wewe bonge wewe. Uongo kweli? Uongo au ni kweli? Kweli? Cheki alivyosinyaa anajishangaa. Sikiliza, tunachelewa pale. Sisi sote ni mwili wa Kristo, ni ndugu moja. Anasema tuwe na umoja kama yeye na Baba walivyo na umoja, tupendane. Sio kuhoji andiko, kulijadili. Ukishajua utaratibu, wala huwazi. Huwazi. Wengi tu wanapigaga simu humu, wanaweza kuwasonta. Wengi tu, hata wengi tu yamemshinda anapiga simu. Sikiliza, ukipiga simu, kwa sababu mimi sijakutafuta, ukipiga simu si ni wewe, si ndio? Lakini ukipona si tunafurahia hicho, si ndio? Si ndio? Tunafurahia kupona, si vinginevyo. Ila ukimpigia simu mtu akakuombea, alafu huyo huyo ukambeba, adui umempa nafasi ya kuendelea kukuchezea. Kwa sababu huyo ndugu yako unajitenga naye, unajiunga na huyu anayechezea maisha yako. Kumbe sisi lazima tupendane. Kama hapa tunakuja kwa sababu ya kujua kwamba tukija kanisani lazima nipokee uzima. Kwani kama anavyosemaga mtu wa Mungu alitupigiaga kingola kwamba njoni njoni shu. Kila mmoja ananyooshaga tu kivyake, hana nauli, unachanganya kongolo unakuja, si ndio? Una nauli unapanda bajaji unakuja. Lakini kama unakuja bila uhakika na Mungu utatembea sana. Somo langu ni kwamba lazima umwamini Mungu ili ushinde kirahisi. Umwamini, usipoteze muda. Ona, katika mila za Kiafrika mamizimu yanatukamataje? Unakuta katoto kama haka kajukuu kwangu, sawa eh? Sasa mimi naitwa ndio mme wake wa ndoa. Sasa kama sina Yesu haka nakuja kukatesa. Na wengi wanateswa na hayo maroho ya mizimu kwa sababu ya mme wa ndoa. Linaingilia ndoa yake, linaivuruga. Libabu lilishakufa. Wewe hutaki kumpokea Yesu kwa kumaanisha. Akija mme wako linakaa katikati, mme wako anakuwa watatu. Migogoro haiishi. Jini la limzimu na mamizimu ndio mabaya kuzidi hata mapepo, majini haya. Wengi tunateswa na mamizimu. Hivi wewe jiulize, kwa nini uwe na migogoro ambayo haina mwisho? Kwa nini? Kwa nini ulizaa mtoto wa kwanza halafu wa pili akagoma? Kwa nini? Tunakaliaga wachawi tu, kumbe wachawi wamo ndani ya ukoo, kwa sababu hujamkiri Kristo kwa kumaanisha, ili awe mme wako, aongoze maisha yako, aongoze uzao wa tumbo lako. Ukiri kwa kumaanisha. Wewe unataka na kwenye mizimu uende. Si tumekuwa tumeyakuta haya.
Wanaenda wanaiambia mtoto wenu maisha yamegoma, mwachieni. Ukishaokoka wewe sio wa kupeleka kwenye vijumba vile vya ukoo vya mamizimu. Wewe unamshika Yesu, hayo maroho ya mizimu yanakaa pembeni. Leo lazima tunayapiga hayo maroho mamizimu hayo ya babu yako yanayong'ang'ania ndoa yako, yaachie ndoa yako. Ni kwa nini? Ni kwa nini? Ona, nimekwambia hivi. Nimekwambia hivi. Bila kumwamini Kristo lazima uteseke sana. Lazima umwamini sana Mungu. Ndio maana mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokuijia. Mjue sana. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Na ndiyo maana nilirudi nikasema kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa nini ndoa iwe na migogoro? Wanawake wengi mandoa yana migogoro kweli, hayaishi mamigogoro. Hata walioko kanisani ana miaka mingi, hata magonjwa hivyo hivyo hayaishi. Badilika leo, mwamini sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokuijia. Ukimwamini Mungu sana sana. Naona sasa Mkristo anavyofeli, anaombewa alafu anataka iwe siri. Si hata wengine hawajagi huku mbele wanachomokea kule. Kwani uongo sasa? Anakuja anachomokea hivi. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokuijia. Kumwamini Mungu kupitiliza. Ehe, somo letu ni la vita. Yaani unajua kwamba leo tukianza vita leo paka adui aachie kilicho changu. Leo. Yaani moyoni unaanza, moyo wako unaanza kukupa majibu. Na mimi nayasema haya, yaani hamna pa kunisubiria hata kona hii. Haipo. Yaani mimi hata kama sihubiri, hamna. Utaratibu na ujua. Nimeshajua. Ona, nimesema hivi, ukitengewa chakula ni sawa na mtu akifeli yuko shule hizi za private zinajulikana zenyewe zile zinafundisha sana. Akifeli waga wanasononeka sana hata wazazi. Si ndio? Hata hapa mafundisho usiku na mchana. Sasa hivi mpaka na kwenye grupu unakumbana nayo, unaeleweshwa. Ukiwa na miaka mingi humu kanisani, chukia kuwa mgonjwa. Chukia. Chukia. Yaani mimi hamna pa kunikamatia, unanikamatia wapi? Chukia. Nilishachukia. Niwe mgonjwa tena kwa ajili ya mapepo na majini. Au mamizimu. Sio kwamba eti ndugu zangu nitawakataa, hapana. Watabaki kuwa ndugu. Lakini mimi katika ukoo ni mzaliwa wa kwanza. Niliyezaliwa mara ya pili. Na lazima akija mwana ndugu anataka msaada, aikute nguvu ya Mungu, ajifunze kweli kuokoka kuna maana. Sasa wewe uliyeokoka na wewe mgonjwa, mara kifua kinabana, mara mgongo umegoma, mara utamshawishi nini mwana ndugu huyo? Ataelewa nini? Ataelewa Yesu wako ana nguvu? Ataelewa hizi ruti za kuja kanisani zina faida kweli? Si ndio maana wanaweza wakaanza kukusiaki, wanasema kwamba unapoteza muda. Vizuri ni kama huyu kijana na baba yake alikuwa hoi hoi, sasa hivi yuko vizuri. Majirani kule si wanaanza kuona Yesu huyu kweli ana majibu, kwa sababu alikuwa hoi hoi, sasa hivi yuko vizuri. Akishapona akawa vizuri, wale ndugu si wataanza kuona kitu, si wataanza kujifunza. Halafu huyu akishapona akamshika Yesu, magonjwa yakanyamaza, akawa na kazi ya kuja kanisani. Wana ndugu si watakubali kwamba Aliyeokoka ni fulani, si ndio? Sio na wewe siku mbili una paracetamol hapa. Au nipe 200 nikanunue paracetamol. Ni habari za asubuhi nzuri, habari za jioni nzuri. Wewe unanisubiria na asubuhi, umeamkaje? Za mchana nzuri. Sasa ataanza kusema Halafu sasa unajua kabisa hapa huwaga natokea hapa hivi. Alafu sasa wewe kwa akili yako unajua kwamba ngoja tumtege tuone sana jifanyega na Yesu. Aha, mimi natokea kwenye mlango wangu hapa kacha kacha. Ile yenye kauchawi ka bibi yake sitaanza kusema kwa kweli ana Yesu huyu. Alafu anasubiria wakati wa kurudi. Na kanyaga ile dawa ndani. Si lazima aseme kwamba mwisho alikuwa anakusalimia habari za asubuhi, anaanza Bwana Yesu asifiwe. Simeshindikana kulogeka. Unarusha mshale, Roho Mtakatifu anatuma malaika, inapaishwa. Alafu mimi unaniona ndio nazidi kuchomekea tu sasa. Huwezi kujifunza kitu kweli. Kweli. Lazima tumaanishe wapendwa, sio kununiana nuniana tu, watu humu ni kubebana bebana tu. Na lazima tumaanishe sisi hapa tunaweza tukateka anga lote lote, kwa sababu tunatoka sehemu tofauti tofauti. Nguvu ya Mungu kila kona iwepo. Mimi hata mafundisho waka sinaga ile ya, hata nikiwa niko redioni sinaga ile eti Mungu, eti kwa mapenzi ya Mungu eti utapona. Lazima upone. Nasemaga lazima upone. Wewe hata ukija nakwambia lazima upone sasa hivi. Upone. Yeye kama Mungu anajiapiza anasema kwamba yeye sio Mungu, sio binadamu, sio mtu aseme uongo. Kama yeye anajiapiza, yeye neno lake lazima lirudi na majibu kwamba huyu hapa nimemponya. Sasa hivi majibu tayari yameshaenda huyu, kwamba huyu hapa alikuwa hawezi hata, yaani amekondeana. Huyu hapo, si unaona ameshaanza na kunenepa. Hata yule mwenye tumbo yule tayari majibu yameshaenda. Hata ya kwako tayari majibu yameshaenda. Kazi yako ni kushikilia ule muujiza kwamba Mungu sio muongo.
Tutashughulikia jambo moja ambalo watu wengi wanateseka kwa sababu ya hilo jambo au tatizo. Amen. Tumesema ni mwezi wa utukufu wa Bwana kutujilia, kutuzukia na kwenda mbele yetu, tutangulie ili tuweze kula mema ya nchi. Haleluya. Nataka nieleze juu ya urejesho wa moyo uliovunjika. Bwana akurejeshe moyo wako ulioumizwa. Watu wengi wanatembea katika maumivu, nayo ni vita ya kiroho pia. Mtu akikuharibia maisha yako, ataharibu na moyo wako, atakuvunja moyo, atakuumiza. Mwanzo wa magonjwa, matatizo mbalimbali katika mwili, viungo mbalimbali, inategemea jinsi mtu huyu alivyoumizwa. Kuna somo linasema moyo ulioumizwa, nani awezaye kuponya? Lakini leo tutamuomba Mungu aturejeshee mioyo iliyovunjika, mioyo iliyoumizwa. Watu wengi wamekuwa wakikaa na majonzi. Watu wengi wamekuwa wakikaa na majeraha. Watu wengi kwa muda mrefu mioyo yao imeumizwa, na wakijaribu kutafuta matibabu na wakijaribu kupata suluhisho la majeraha walionayo, Huzuni na majonzi walionayo kwa sababu ya kuvunjwa mioyo na kuumizwa mioyo. Wako watu wengine wameumizwa katika ndoa zao. Wako watu wengine wameumizwa katika mahusiano yao. Wako watu wengine wameumizwa katika biashara na kazi mbalimbali. Leo moyo wako ulioumizwa utarejeshewa uzima. Majeraha ulionayo katika moyo, pengine ni mume wako amekujeruhi, pengine ni mawifi wamekujeruhi, pengine ni ndugu wamekujeruhi, hata wazazi wanahusika kukujeruhi. Leo tutarejesha mioyo iliyovunjika moyo. Haleluya! Tunaposema vita vya kiroho, tunagusa maisha yetu na maadui ambao wanagusa maisha yetu, na vile ambavyo vinasababisha tusifanikiwe na tusiishi maisha ya amani au maisha ya furaha. Leo utarejeshea furaha, leo utarejeshewa amani yako baada ya moyo wako ulioumizwa kurudishiwa. Haleluya. Watu wengi maisha yamewazidishia maumivu mioyo yao, na wakati mwingine kupelekea kujitoa kabisa kwenye mipango na mpango wa Mungu. Wengi wamechoka, wengi wamevunjika moyo na kukata tamaa. Wengi wamejitenga na mambo ya imani kwa sababu wengine wameumizwa humu kanisani. Wengine wameumizwa baada ya kukopa au kukopeshwa. Mtu huyu akaamua kutoroka, akaliacha kanisa, akaiacha imani, akakuacha na wewe umebaki humu humu. Kila siku unaangalia jirani uliyekuwa unampenda, uliyemsaidia, leo hayupo, haonekani. Yule ambaye alikuwa anakupigia simu na anakusalimia, lakini leo hayupo. Mtu aliyekupenda, aliyekukumbuka, leo kaisha kusahau. Ukiangalia jinsi ambavyo mahusiano yenu yalivyokuwa, upendo uliokuwa nao kwake, mlisaidiana katika vitu mbalimbali, leo hayupo na wala hakutaki na wala hahitaji hata kukusikia. Tayari umeishaumizwa. Leo nataka moyo wako upone. Wengi mmejeruhiwa na ume zenu, walikuwa nakuita sweet baby, I love you my carpet, my cake, my sweetie, my honey. Leo anakuita kinyago, anakuita mjusi kafiri, anakuita kenge, we mbwa. Nataka nikwambie maneno yote waliokujeruhi kwenye moyo wako, maneno yote waliokuita na majina mabaya, ukaumizwa, leo tunarejesha mioyo iliyoumizwa. Haleluya. Kuna mambo mengi ambayo tunakutana nayo, hasa sisi watumishi. Unamhudumia mtu na pengine unamsaidia, na wakati mwingine hata mtoto wake ukajitahidi hata kumlipia ada. Kitakachotokea hapo. Kuna somo aliandika mtu kwenye basi nyuma, akasema wema usizidi uwezo, wema usizidi, lakini upendo wa Mungu unatusukuma kufanya hata kama hatuna uwezo. Na mahali pengine ameandika huruma huzaa dhambi. Mwe mnasoma nyuma ya magari, wanaandika huko nyuma ya magari, huruma huzaa nini? Dhambi. Maana yake nini? Ni huko kuja kuumizwa. Ukiumizwa maana yake tayari umeitengeneza wewe, kwa sababu wema umezidi uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kwanza na muhimu ya kuponya majeraha ya moyo ni swala la kulizungumzia jambo hilo ambalo limesababisha wewe kupata hayo maumivu. Tunapozungumza hivi, tukazungumzia maumivu yaliyoumiza moyo wako au mambo yaliyojeruhi moyo wako, tayari unapata uponyaji. Unapata nini? Hapa nikiita watu ambao mimi sasa hivi Roho Mtakatifu anaweza kunionyesha kwamba huyu kaumizwa, aje aseme alivyoumizwa, huwezi kuamini. Kuna watu wanatendewa mambo mabaya. Kuna watu ambao wanatenda mambo mabaya, wanajeruhi wengine na wala hawaombi hata msamaha. Usingoje kusamehe, usingoje kusamehewa, usingoje kusamehe. Wewe jitengenezee mazingira ya kuuponya moyo wako. Usibaki na fundo. Kama una fundo leo, liambie hilo fundo litoke. Aliyekujeruhi na aliyekuvunja moyo Atoke, usimbebe. Watu wanabeba watu, usibebe watu. Hata kama ulidhulumiwa na mtu ndani ya nyumba ya ibada, achana naye. Maana yake akikuona yeye visu vinachana chana moyo wake, anaendelea yeye kuumizwa, lakini kumbe wewe umeshapona. Majeraha yote yanaweza kuisha pale ambapo tutazungumzia swala la kurejesha moyo uliovunjika, moyo ulioumizwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongea juu ya masuala haya yanayohusiana na mioyo iliyovunjika, au na jambo unamshirikisha mwenzako au unamshirikisha mtumishi wa Mungu, tayari unapata uponyaji wa majeraha ya moyo. Inaweza ikakusaidia ikakupunguzia maumivu ya moyo. Kuna watu wengine bila kusema jambo lake hawezi kusikia furaha mpaka aliseme. Akishalisema jambo hilo likatoka moyoni, tayari amepona. Na ndio maana unatakiwa uwe na washauri walio karibu na wewe, washauri wazuri, sio watu kuharibu. Uambie mambo yako, uwashirikishe mambo yako, ili kuweza kutoa mzigo ulioubeba kwenye moyo wako. Mzigo wowote wenye kilo 100 ukiugawana kwa watu 100, maana yake kila mtu atabeba kilo 1. Hata na wewe utabeba kilo 1, uzito utapungua. Leo uzito ulioko ndani ya moyo wako utapungua au utaisha kabisa. Maumivu ulionayo yataisha kabisa. Haijalishi ulikopitia huko na hapa sasa ulipo. Na wakati mwingine unajiuliza, haya mambo yataisha mpaka lini? Mioyo itarejeshewa uzima. Mwandishi wa kitabu cha Isaya anasema, moyo wa mdanganyifu kuliko vitu vyote, nani awezaye kuujua? Una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Magonjwa mengi yako ndani ya mioyo. Usije ukafikiri kidonda kimeanzia kwenye mguu, kimeanzia moyoni. Kidonda kilikuwa moyoni, kansa ilikuwa moyoni, matatizo ya akili yalikuwa wapi? Moyoni. Hata kupooza moyoni. Uliwaza nini wakati ule? Uliona nini wakati ule? Maana moyo ndio unaobeba kila kitu: hisia, maamuzi, utashi, vyote viko moyoni. Imani iko moyoni, haiko kwenye akili. Kwa hiyo magonjwa mengi yanatokea kwenye moyo. Anasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko uzima au chemichemi za uzima wako zitokako. Ndani ya moyo ndiko kuliko na uzima, au ndani ya moyo ndiko kuliko na uharibifu. Leo uharibifu wowote ambao umefanywa kutokana na maneno uliyoyasikia, kutokana na vita ulionayo, kutokana na mateso unayoyapitia, kutokana na watu walivyokushambulia na mishale waliorusha, utarejeshewa moyo wako. Mwambie Bwana, niumbie moyo mpya. Mwambie Bwana akuumbie moyo mpya. Mwambie Bwana akurudishie furaha ya wokovu uliokuwa nayo mwanzo. Ulikuwa unampenda Mungu sana, hatimaye umeanza kuona ni kawaida. Ulikuwa muombaji mzuri, ukisimama hapo unaanza kutoa hoja mbele za Mungu, sasa hivi umeshaona ni kawaida. Ulikuwa ni mtu ambaye unaabudu, unasifu wakati unapika hata chakula. Ulipokuwa kwenye basi au kwenye bodaboda, unaona utukufu wa Mungu ukikuhifadhi, lakini leo umeanza kuona kawaida. Ulikuwa unaimba vizuri hapa, unagusa hata maisha ya watu, leo umeona ni kawaida. Jioni ya leo Bwana ataleta urejesho katika moyo uliojeruhiwa. Wangapi wamejeruhiwa mioyo hapa? Umeona? Wote karibu wamejeruhiwa. Ni kweli sio kweli? Wengine tunajeruhiwa na wake zetu, wengine waume, wengine watoto, wengine majirani, wengi. Jioni ya leo, kama wewe ni binti uliyeokoka au hujaokoka, na wala humjui Mungu, basi kitu cha kwanza mwambie Bwana Yesu, nataka uniokoe. Ili atakapokuokoa, maana yake utakuwa umempa moyo wako ili aweze kuutengeneza, aweze kuukarabati, aweze kuweka roho yake ambaye ndiye atarejesha furaha. Mabinti wengi wametendwa, wamekataliwa, wamedanganywa, wameambiwa maneno mengi, ahadi nyingi, lakini mpaka leo. Nataka nikwambie jambo. Kama kuna jambo lolote ambalo umelibeba, samehe. Samehe kabisa kabisa kabisa, na sahau wale wote waliokukosea, wale wote waliokujeruhi. Hii ndio tiba namba moja ambayo itakusaidia kurejesha moyo uliojeruhiwa. Na kama utaendelea kushikilia vitu au kushikilia mambo, maana yake utaendelea kuumia mwenyewe. Kuna msemo wa Kiswahili unasema, mtenda usahau, mtendewa hasahau. Sasa leo sahau, samehe usahau, achilia mambo ili Mungu aweke vitu vingine vipya kwenye moyo wako. Kama utaendelea kushikilia watu, kama utaendelea kushikilia mambo, hakuna mahali ambapo unaweza ukapata faraja. Faraja inatoka kwa Mungu pale ambapo atakurejeshea. Kuna nguvu kubwa sana katika kusamehe. Unaposamehe unapona maumivu yako katika moyo wako. Unaposamehe unaponya moyo wako na kupona majeraha ya maumivu ulionayo katika moyo. Hii ni tiba namba moja. Sema, kuanzia leo nataka kujisamehe mwenyewe, alafu niwasamehe walionikosea, ili niweze kupata urejesho katika moyo wangu uliojeruhiwa. Nataka Mungu aniumbie moyo safi. Yesu anasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Unajua shetani hushughulika na mioyo ya watu, na Mungu anataka moyo pia. Ukimpa shetani moyo atautumia. Ukimpa shetani moyo atautumia, ukimpa Mungu moyo atautumia. Lakini mwambie Mungu akupe moyo safi ambao haubebi makorokoro, hauna mageule, hauna vitu vibaya ambavyo umevibeba, haubebi watu, haubebi matatizo, haubebi maisha. Unabeba malengo, unabeba maono, unabeba Roho Mtakatifu, unabeba neno la Mungu, na ndani yako nuru ya Kristo ikiangaza, basi utaanza kuona mwangaza, na nuru ya Kristo ikiangaza, utukufu wa Mungu utakuzukia. Na hapo ndipo Mungu atakapojitokeza, na hapo ndipo Mungu atakapojidhihirisha, na ndipo utukufu wa Mungu utakutangulia. Utaanza kula mema ya nchi, kwa sababu ndani yako hakuna giza. Na jioni ya leo tutafukuza hilo giza lililokaa ndani ya moyo kwa sababu ya maneno uliyonenewa, ukayabeba yakakuumiza. Mwanaume aliyekuwa amekuoa alikupa mimba akakuacha akakutelekeza, usimbebe, maana anakucha, maana ana meno, anaweza akakung'ata, anakucha, anaweza akakuparua, ana miguu, anaweza akakulemea akakutoboa toboa. Moyo wako ni mdogo sana, usimbebe mtu. Ana kilo 100, unambebaje wewe mtu? Kilo 40 utambebaje huyo mtu? Kilo 50 utambebaje huyo mtu, wakati moyo wako hata kilo 1 haufiki? Na vyumba vyenyewe vinabeba roho ya Mungu, na vyumba vyenyewe vinabeba damu, na vyumba vyenyewe vinabeba pumzi ya uhai. Unaweka vitu. Usiweke misumari kwenye moyo wako, usiweke nyembe na visu kwenye moyo wako. Weka neno la Mungu, weka neno la Mungu, weka neno la Mungu. Leo naenda kupona. Hata kama mwanaume alikuahidi hajatimiza, achana navyo. Asubuhi itakucha, Bwana atakupa mambo mapya. Leo yako unaitengeneza, leo yako inatengeneza kesho yako. Uwe tayari kutengeneza kesho yako baada ya kupona na majeraha ya moyoni mwako. Watu wengi unasema na mikosi.
Mikosi iko kwenye moyo wako na mawazo ya moyo wako. Sema mimi na mikosi sifanikiwi. Achilia mambo, Mungu aweke vitu vingine. Haleluya. Sikiliza wana wa Mungu. Unapomwambia Mungu juu ya jambo hili linalohusiana na majeraha ulionayo, utaanza kuona amani inarejea. Utaanza kuona furaha inarejea. Utaona ndani ya moyo wako vitu vinachomoka. Leo kuna vitu vitachomoka ndani yako. Kuna vitu vitaondoka na utaviona kabisa vinadondoka, na utaona vinaachia moyo wako. Utaanza kuwa mwepesi, utaanza kusikia furaha, utaanza kusikia amani. Mimi maisha yangu yako hivi. Mimi napenda sana kucheka. Kucheka ni tulizo la moyo. Kucheka ni tulizo la nini? Yaani ukitaka kufungua moyo wako uachilie vitu, ruhusu meno yawe nje. Ukicheka ukakenoa meno, maana yake kuna kitu kinaondoka. Unapumua upya, unajitengenezea amani yako ya muda, unaongeza wingi wa siku. Lakini ukihuzunika, moyo ukabaki na majeraha, unazidi kutengeneza maumivu makubwa. Weka na jambo kwa muda wa wiki, ukitoka hapo unaanza kuugua hata magonjwa ambayo hayajulikani. Achilia mambo. Mwambie jirani yako, achilia mambo. Acha kuweka mambo. Usibebe mizigo ndani ya moyo wako. Leo tunafanya urejesho wa mioyo iliyojeruhiwa. Hii ni vita, lazima tukomboe hiyo mioyo iliyojeruhiwa. Shetani atakushughulisha na kuanza kuhukumu watu wengine wanaokuonea au waliokuonea. Usiwaangalie wale watu. Usikumbuke maneno waliokuambia, matusi waliokutukana. Usikumbuke matendo mabaya waliokufanyia. We muone Mungu. Mwambie Bwana akujaze Roho Mtakatifu. Jaza maneno yake ya uzima, ili kusiwepo na nafasi ambayo adui ataingiza hata kidole au ncha ya mguu wake. Ubaki salama, ili Mungu akisema upate kusikia na upate kuishi. Baba muumba mbingu na nchi, usiyelala wala usiyesinzia, wewe ambaye umesema hutanyamaza kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya watoto wako ambao ni urithi wako. Na leo hutanyamaza kwa ajili ya watoto wako ambao wameonewa, wamejeruhiwa, wamenenwa maneno ya kuchosha, ya kuwavunja moyo, ya kuwakatisha tamaa. Na wengine waliacha ndoa zao kwa ajili ya maneno, wengine waliachwa kwa sababu ya fitina, wengine waliachwa kwa sababu ya wivu, wengine walikataliwa kwa sababu ya wao kuruhusu maneno yakakaa kwenye mioyo yao. Kila aliyejeruhiwa jioni ya leo, kila aliyevunjika moyo kwa sababu ya yale ambayo yamemsonga mpaka ameshindwa kuvumilia, amekata tamaa, ameshushwa moyo, amejeruhiwa moyo, jioni ya leo naomba uponyaji uanze kutembea. Wakati wa tarehe ya leo ya utimilifu katika mwezi wa utukufu wa Bwana, ili utuzukie na kututangulia, tunataka kuondoa kila takataka iliyoko ndani ya mioyo ya watoto wako. Jioni ya leo tunafukuza kila chembe yoyote iliyoingia kwenye moyo, maana wageni wasiostahili hawaruhusiwi kukaa katika vyumba wasivyopewa ambavyo hawana uhalali wa kukaa. Kama ni magonjwa yameanzia moyoni, kama ni maneno yaliyojeruhi moyo mpaka ukapata kansa, ukapata ukimwi, ukapata matatizo, ukafukuzwa kwenye ndoa, ukafukuzwa kwenye mali yako, ukaachishwa na maisha yako, au ukatamani ufe, au jikatishe tamaa, kwa jina la Yesu Kristo, misumari ulioimeza, watu uliowabeba, matatizo uliyoyabeba, kila laana ambayo imepiga moyo wako ukasababisha ukawa na majeraha, kila maneno ulionenewa ukasababisha majeraha mpaka ukavunjika moyo, mpaka ukataka kuiacha imani. Jioni ya leo Ninaamuru nguvu yoyote iliyoshikilia moyo wako ikasababisha matatizo ulionayo, ikasababisha changamoto zikajitukuza juu ya maisha yako, leo ninaomba moyo huo ukaondoke, ukaachiliwe. Kila kibaya kilichoshika moyo wako, watu uliowabeba, maisha mabaya na magumu uliyoyabeba, shida na taabu ulizozibeba, mikosi na laana uliyoibeba, na maneno mabaya uliyoyapokea yakaumiza moyo wako, kila takataka ianze kuchomoka. Majini nayo yanautumia huo moyo, mapepo nayo yanautumia huo moyo, yamesababisha hali mbaya ya kiuchumi. Unanuka ufukara, unanuka uduni, unanuka umaskini, maana moyo wako umekubali kubeba takataka. Uzima wako na chemichemi zako ziko ndani ya huo moyo ulio safi. Jioni ya leo Bwana akuumbie moyo safi. Jioni ya leo Bwana akuumbie moyo wa nyama. Jioni ya leo Bwana akupe roho mpya, roho safi ikae ndani yako, na maneno ya uzima yakachukue nafasi, ili upate kustawi juu ya nchi, upate mafanikio juu ya nchi, upate baraka za Mungu na upate kuishi juu ya nchi, katika nchi ya walio hai. Bwana wa majeshi uliyeumba mbingu na nchi, tuma majeshi yako kwa ajili ya kufanya usafi wa kusafisha mioyo iliyochafuka, mioyo iliyojaa misumari, miba, mbigili, wembe, visu, mapanga, mishale. Chomoka, mishale ishomoke. Miba iliyochoma moyo huo, unasikia maumivu. Wakati mwingine unasikia moyo unaenda mbio, wakati mwingine unasikia maumivu katika moyo, wakati mwingine kichwa kinauma, kwa sababu moyo haupambu vizuri damu. Kwa jina la Yesu, jioni ya leo ninapoita nguvu za urejesho wa mioyo iliyojeruhiwa ianze kukarabatiwa na kusafishwa, ianze kutakaswa kwa damu yake Yesu na kwa jina la Kristo Yesu, aliyekuja kuwaganga watu waliovunjika moyo, aliyekuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, aliyekuja kufungua wafungwa habari za kufunguliwa kwao, aliyekuja kuhubiri habari njema kwa walio maskini, walionyenyekea, ambao wako tayari kupokea habari za uzima. Leo pokea uzima juu ya mioyo. Chochote ambacho kimechukua nafasi ya Mungu, kiachie huo moyo. Pokea uzima. Magonjwa yaachie, kansa iachie, maukimwi yaachie, kila ugonjwa ulionao, kuchanganyikiwa kuachie, kukataliwa kuachie, mikosi yaachie, mapepo yaachie, toka kwenye moyo kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Omba sasa, mwambie Bwana nipe moyo safi. Mwambie Bwana akupe moyo safi, akuumbie moyo safi, akupe moyo wa nyama. Mwambie, maanisha maneno, kelele ulizonazo, maneno kubeba beba watu. Mwambie Bwana, sitaki maneno, sitaki kubeba watu, sitaki kubeba maneno, sitaki kusikia umbea, umbea uachie kwenye moyo wangu. Sitaki kubeba matatizo, sitaki kubeba shida, nataka kumbeba Kristo, nataka kubeba neno la uzima, nataka kuwa mzima, nataka uponyaji, nataka uponyaji, nataka ubaraka, nataka mbaraka wangu. Utakaponisafisha, utakaponitakasa moyo, utakaponiumbia moyo safi, ndipo mambo yangu yatanyoka, ndipo maisha ya uzima yenye uzima na utele, utoshelevu yatakapojaa kwenye maisha yangu. Omba, omba uzima juu yako, omba uzima juu ya moyo wako. Rejeshewa uzima, rejeshewa moyo safi, rejeshewa moyo ulioumbwa safi, na maneno ya uzima ikijaa humo, na damu ya Kristo ikibubujika, na damu ya Kristo ikinena mema juu ya moyo wako. Tamka, tamka, tamka juu ya moyo wako. Kelele, maneno ya vijembe, wivu, fitina vilivyojaa ndani yako, choyo kilichojaa ndani yako, roho mbaya iliyojaa ndani yako, mwambie chomoka, misumari chomoka, roho mbaya chomoka, maneno mabaya chomoka, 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 jichomoe, jichomoe, toka kwa jina la Yesu. Achia hiyo mioyo, achia kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, achia, achia maneno mabaya, roho mbaya, toka kwa jina la Yesu. Mikosi chomoka, toka kwa jina la Yesu. Achia, achia watu, achia mioyo yao, Achia maisha yao, achia kazi zao. Leo utakaswe. Bwana akupe moyo safi. Chomoka, chomoka, chomoka. Misumari chomoka, takataka chomoka, mambo mabaya chomoka. Achia maneno unayoyasikia, matusi uliyosikia, matusi yanayotoka kwenye kinywa, kutoka moyoni, uwivu, ugomvi, achia. Nguvu ya Mungu ianze kutembea sasa, ianze kukarabati hiyo mioyo, ianze kusafisha hiyo mioyo, ianze kuosha hiyo mioyo iliyojaa matakataka. Leo toka, toka, toka. Iambie takataka ziachie, takataka ziachie. Magomvi, mafarakano, maneno mabaya yaachie maisha yako. Toka, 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 toka. Misumari achia moyo wa mtu huyo. Wembe ziachie mtu huyo. Misumari, pini, maumivu yote, majeraha haya. Bwana anaganga moyo wako. Bwana anaganga majeraha yako. Bwana anaganga moyo wako. Ganga, ganga, ganga mioyo iliyoumia. Chia. Kutana na nguvu ya Mungu ya urejesho. Urejesho, sema urejesho wa moyo uliojeruhiwa. Bwana niumbie moyo safi. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa urejesho wa moyo uliovunjika, moyo ulioumizwa. Maana nimelia umenisikia. Bwana, moyo uliopondeka na roho iliyopondeka uniokoe. Mwambie Bwana akuokoe. Amen.